Alhanisa, salamu alaikum.
Waalaikum salam. Waalaikum sana.
Kitambo.
Mpaka watu naona kuchungulia pia hawachungulii, waona basi tena.
Mm. Wanaona tena jamani.
Tata, bye bye agenda na skuta.
Eh, bye bye nini?
Bye bye agenda na skuta.
Kwa kweli.
Maneno ya watu wa zamani haya.
Ndiyo, mambo alikuwa mengi kwa sababu nilikuwa sipo. Ndio maana tukawa hatujaonana.
Ndio. Sawa sawa.
Mm.
Na mimi nashukuru.
Mhm.
Leo tangu jana kulikuwa kuna mkutano wa wajasiriamali, kongamano la wajasiriamali.
Mm. Mm.
Tunashukuru sana Mama Samia kutujali, kututhamini na hata tutoa vile vile.
Mhm.
Watu wengi wamepewa nembo, wamepewa cheki za mikopo.
Ndiyo. Eh, mambo mazuri.
Tunashukuru alhamdulillah rabbil alamin. Mja usioshukuru sio mtu.
Ni kweli.
Na huyu haswa mwanzili nani, huyu mkubwa wetu wa wilaya wa mama maendeleo anaitwa Mama Makoe.
Mm. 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 Ah.
Ana roho safi sawa sawa na Mtume.
Ndio hapa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Sawa sawa.
Mungu amuweke miaka dari, na kila mwenye ubaya naye basi atengue kiuno ashindwe kutembea.
Amina. Amina. Mm. Kiuno kitenguka.
Mama Makoe anacheka na kila mtu.
Hatari kabisa. Ah.
Kwanza nani, kwanza baby face.
Mm. Ah.
Ukimwona tu anacheka na smile.
Wacha. Safi kabisa.
Sawa sawa.
Mm.
Lakini unajua tena penye riziki hapakosi fitina.
Mm. Maneno lazima.
Kila mtu anataka ile nafasi.
Mm. Na ndo kiulimwengu kabisa.
Hajui kila mtu ndo alopangiwa.
Ndo dunia, ndo kiulimwengu.
Nipe habari. Nipe habari, nipe habari.
Leo Alhanisa bwana, watu walikuwa wanataka wasikie maneno yako, uongee na vijana wako wa kiume, lakini pia uongee hata na wanawake wenzio.
Ndio utakuta mtoto wa kiume hataki kujishughulisha, hataki kazi, anampata sasa sugar daddy, shugamamy.
Mm. Mm. Shugamamy. Mm.
Shugamamy yule sasa anapelekwa kama kibaskeli cha Yanga.
Mchina.
Mimi nahisi kibaskeli cha Yanga. Sasa
Kibaskeli cha yake ndo kikoje?
kibaskeli cha Yanga si kama vile nani niseme kama kiberenge, kiberenge cha treni unakijua?
Eh. Mm.
Utakuta kila kitu anahudumiwa. Utakuta mtoto kanuna hivi.
Jamani.
Itakupa tu ishara kwamba huyu analelewa.
Mm. Analelewa eh.
Sasa yale malezi unakoma kwanza, unakuwa huzai wewe.
Mm.
Una familia wewe.
Mm.
Sasa kibaya zaidi na kizuri zaidi atakuja mama yako kutoka shamba. Afadhali si watu wa mjini. Huwezi ukafunga safari ukaenda.
Mhm.
Au sivyo?
Eh, ndio. Mm.
Atakuja sasa akiagiza tena, nataka mikate.
Mm. Mhm.
Mtu wa shamba nusu mkate anakula.
Ndio.
Nani sausage unamwona anahamanika hivi.
Mm.
Siko mwanae, kumbe mwanae hana hata right mle.
Jamani eh. Jamani.
Utakuta mtu kanuniwa ghafla tu.
Ah.
Wewe unaona vipi na hapa kwa mwanangu? Fridge open, fridge imejaa vitu, kumbe pamusunde wala sikio.
Mm. Mm.
Jamani tujipatilize.
Kumbe vyote sio vya mwanaye.
Ala.
Anajua mwanangu mwanaume anapambana, friji imejaa,
Kumbe mteremko unabaki rare.
analelewa
Analelewa. Sasa hiyo sio desturi sana.
ya mwanaume kweli, lakini
Na sisi pia kina mama tuondoe husda kwa watoto wenzetu.
mm.
Kama unamwona mtoto wako anauma, basi na mtoto wa mwenzio anauma vile vile.
Kabisa.
Hebu tuacheni, hebu tubadilike.
Mm.
Tunaenda mji gani? Tunakuelekea wapi?
Mm.
Zamani mwanamke mkubwa anaweza akatoa mahari akaolewa, Kama Mtume Muhammad. Bi Khadija alitoa kwa makini, alikuwa anajishughulisha, wanakata kuni, Sasa unamkuta mtoto wa watu umembana, umembana, hana pumzi, hajui kama kesho atakuwa na familia.
Ndio. Eh. Mm. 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 Hana kitu.
Kweli ndo ndivyo.
Sivyo mwenzangu, mtoto wa kiume yake majukumu.
Sana.
Sasa leo imekuwa mwanaume yeye amekaa nyumbani, mwanamke ndo anachakalika.
Sasa unamkuta mwingine hata kwenda kutembelea kwa wazazi wake hawezi. Kabanwa tena.
Mm.
Sasa huko ndo kumpenda.
Mm.
Huko ndo kumpenda?
Sio kumpenda.
Haiendi hivyo. Wallahi nakwambia haiendi hivyo. Sasa kuna mwingine ndo kashalemazwa, kashaona rafiki yake fridge open.
Na ndio hivyo wanafuatana.
Umeona? Anakuambia nini naitwa zali la mentali.
Mm.
Zali la mentali hilo wengine unakuta wagonjwa, mtoto wa mtu amwambii, Unamkuta yule atakuja kuzaa tena apate watoto.
Kweli. Mm.
Hatuwaendi hivyo. Simgusi mtu na simlengi mtu. Dunia inapokwenda mimi mtu wa mjini naona na najua.
Mm.
Upo.
Sema nikwambie kitu Alhanisa, na hawa vijana wadogo wamekuwa hawana hata haya, wanatuongoza watu wazima bila wasiwasi,
Hawana haya kwa maana wanaona.
wanaona
Wanaona kwa wenzao. Hauna nijaribu wanageza.
wanawageza, wanageza
Maanake kuna makamu ya, kuna Baada ya balee kidogo juu yake kuna ile kuiga.
Mm. Mm.
Pale ndo mtoto wako unatakiwa umwangalie kwa makini.
Mm.
Si wa kike, si wa kiume.
Sio kiu.
Upo?
Mm.
Eh?
Mm.
Hao wa kike nao anaweza akadanganywa na mtu kama yale yale niliyorudia mwanzo, eh?
Mm. Mm.
Lakini siarudii, ila nasema kwa mfano, eh?
Eh,
Utamkuta mtu, eh? Eh? Mwanamume kakutongozea kwenye dansi, unamjua kajini au shetani?
ndo hapo sasa.
Hmm? Sasa ile inakuwa na ni jaribu bahati. Bahati hakuna sasa hivi, kuna kujituma.
Kweli sasa ndo vijana akishaona kijana mwenzie yuko na mtu mzima, basi na yeye anataka akatafute mtu mzima wake, anaona ndo maisha.
Ndo maisha. Kumbe sio.
Kijana mdogo anatongoza mtu, dada yake, mama yake anamtongoza.
Wewe unatakiwa baadaye dada yake mpaka mama yake mzazi, mtu anakukabili kabisa.
Jamaa,
Ah, naona mimi nataka nikae hapo, uniweke ukae wapi?
ukae kuna kiti hapo sasa, hawana taa haya,
Kwa hiyo eh? Yaani hawana haya, wamekuwa kama kauzu kupita dagaa. Haki ya Mungu.
Hawana uoga, lakini unajua ni kukosa uoga.
Na utamkuta mama mtu mzima mwingine anakwambiaje? Eh?
Mm.
Mtoto kwa mama yake babu.
Mm.
Ana kadi ya kliniki.
Jamani,
Eh?
anakuwa naye tu,
Afanyeje? Afanyeje?
ila sio sawa.
Lakini sio sawa.
Mm.
Hata wewe Gea ukute mwanao hivyo utafurahi?
Hapana, uweze.
Huwezi kufurahi. Hasa usichokipenda usimfanyie mwenzio, si mwenye mtoto wa mwenzio.
Mm. Kwa nini yani kwanza wewe mtu, mimi naona kama ni kumwachia radhi. We mama mtu mzima ukatembea na kijana mdogo wa kumzaa, si kupata aibu,
Aibu mwenyewe anaona sawa. Mwenyewe anaona sawa.
unadhalilika. Wewe unafikiri wewe mwana mtoto anaweza akakuoa kwa mfano?
Unazalishwa. Alafu hapo mwisho wa amani kashapata anavyovitaka yeye, yule mtoto anakutoa nishai.
Mm. Kumbe tena anaweza akakudhalilisha.
Ala, huyu mama vipi? Uzee wako umekula na nani? Eh?
Eh,
Waning'ang'ania mie, alichokitaka kashakipata.
mm,
Umeona? Lakini kwa kiranga chetu wenyewe.
kabisa.
Au nakosea?
Watu sawa kabisa. Yaani mimi sidhani. Yaani wewe unajua wakati mwingine sisi wanawake ndio inabidi tuwe na staha. Yaani ukimwona kijana anakufuata kwa sababu pengine kijana anajaribu au kama hivyo ulivyosema anamuiga mwenzie.
Na mtoto wa kiume.
Mm.
Mtoto wa kiume utakapomfanyia na wewe utakapokwenda.
Mm. Hivyo hivyo.
Hata wewe mama mtu mzazi ulomzaa.
Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Astaghfirullah, astaghfirullah, Mungu apishie mbali.
Mm.
Mungu atunusuru na vizazi vyetu.
Kabisa.
Sawa? Ukiona hivyo, naye na kwa adabu na wewe hana.
Kabisa. Anakosa kabisa heshima.
Sana.
Sio sawa bwana, japo wenyewe wanakuambia kwamba umri katika mapenzi sio kitu, lakini isizidi basi.
Ujue.
Basi hata umzidi hata miaka 5.
Alafu unakuta mama kama huyo ana watoto wake wa kiume na wauma.
Kweli.
Wanakuwa wanafanya jambo sio litegemea.
Mm.
Kwanza unahatarisha.
Mm.
Umesikia, unahatarisha maisha ya nani?
Kabisa.
Umeona, unahatarisha kabisa maisha ya nani, mtoto wa mwenzio.
Sawa.
Anaweza hata kafanya chochote.
Mm.
Umeona? Maana wengine wanazidi, wengine afadhali utamkuta mdogo lakini ana mwili mkubwa.
Mm.
Huwezi kujua miaka yake na utakuuliza, au sivyo?
Eh. Lakini mwingine tena.
Kwanza naona hata aibu kufuatana naye.
Mm.
Kama sehemu nyingine anaambia kaa kule na mimi nakaa huku.
Na nausu.
Juu ya nini?
Nijue nini?
Juu ya mapendo. Haki ya Mungu. Mungu atunusuru.
Mm.
Mungu yani kwanza haya mabalaa mengi yanapozidi, haya mabalaa ndio na magonjwa haya ya corona, sijui COVID kufanyaje, yanazidi.
Atupe ufahamu. Mm.
Mungu anatupiga bakora sio jua.
Ya Rabbi.
Mungu atunusuru kwa kila mwenye ibilisi yake.
Sana. Atuepushie mabalaa.
Sana atuepushie. Utakuta mtu anapewa kila kitu na mumewe.
Mm, mm.
Ana mtoto mdogo wenyewe anakuambia kidumu.
Mm.
Kidumu hiyo cha gongo au cha nani? Cha maziwa.
Ndo hapo sasa.
Unaona lazima una kidumu. Hata Uislamu hawendi hivyo.
Sio kweli. Mm.
Hawendi hivyo.
Kabisa.
Na narudia mara nne nne.
Mm.
Ya Rabbi stara, ya Rabbi stara. Mwenyezi Mungu tustiri sisi na vizazi vyetu.
Kabisa.
Tustiri sisi na maana Uislamu wote ndugu.
Amina.
Huwezi ukakaa ukamsema mtu na mtu utakapomwambia vile nakwambia namuonea gere.
Mm.
Sio gere, hata kuambia unamwacha.
Hivyo hivyo.
Au sivyo?
Na balaa lake.
Nao watu wanaume wenyewe pia wakiona nao watoto wadogo, wewe huko anakuambia jistiri, yeye mtu wa pedo ndo anakuwa naye.
Ndo hapo.
Upo?
Mm.
Mimi napenda ukivaa hivi. Mtu mzima na tayari na mtu mzima kiume.
Jamani.
Sio kike tu. Tena, hebu jifunike bwana. Kumbe anaye mtoto anayevaa kimini hapa.
Kabisa.
Wewe mwenyewe hujui.
Sana.
Anarudi tena wewe mwenyewe ukiambia utabisha. Sio mpaka mtu uchunguze simu ya mwenzio. Ha? Mungu anatuonyesha, lakini tunasema hizi karne zinapishana, na karne hizi unaambiwa ndio tunaambiwa zitakuja watoto wa kiume wasuke nywele, unamkuta mtoto wa kiume kasuka nywele, eh?
Mambo.
Umeona? Tena mwingine mzazi mwingine unamkuta anamsuka kabisa.
Anamsuka mwanae wa kiume. Umjini huo.
Aendi hivyo sasa unazidi kumpa nani, mama sikila kitu, mama sikila kitu, eh? Baba akiongea hujui we, niachie mwanangu mimi. Sasa ile vizuri wepo. Unaanza kuaga dunia, ndio mtoto anapokuwa kubadilika, akawa hivi, akawa vile, watu wanaanza kusema sio.